Hakuna masiku bora yanayopendeza zaidi mbele ya macho ya Allah isipokuwa siku hizi 10 ambazo kwamba ziko mbele yetu katika mwezi wa Dhulhijja, ambazo kwamba zitaanzia kesho tarehe 28 insha Allah. Sikiliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amependekeza nini katika masiku hayo. Hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jaria na unafollow ukurasa huu kwa mafunzo zaidi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal ma min ayyam lil'amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam faakthiru fihin min at-tasbih wat-tahlil wat-tahmid wat-takbir. Tafsiri yake, hakuna siku ambazo Allah anazipenda zaidi kama hizi siku 10 za huu mwezi wa Dhulhijja, na hakuna siku ambazo kwamba Allah anapenda sisi tufanye matendo mema zaidi kama ndani ya hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Matendo kama gani? Mina tasbih, kumsabihi Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa tahlil, shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah muda wote. Wa tahmid, kumhimidi Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar muda wote. Na matendo mengine kuyakithirisha, imesisitizwa kuyakithirisha, kama kutoa sadaka, kuswali kama ulikuwa swali swala tano basi ongeza na sunna, kama kutembelea wagonjwa na matendo mengine. Wewe Muislamu, hakikisha unayafanya matendo haya ndani ya hizi siku 10 za Dhulhijja, lakini pia nje ya hizi siku 10 na siku zingine, basi jua pia matendo ya khairi Allah anayapenda, ila ndani ya hizi siku 10 ndio anayapenda zaidi. Hakikisha unafollow ukurasa huu kwa mafunzo zaidi na unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jari. Assalamu alaikum.